Mkuu wa Mkoa wa Katavi Bi Mwanamvua Mrindoko amemwagiza mkuu wa wilaya ya Mpanda kushughulikia kero zote zinazowakabili wakazi wa kata ya Nsemulwa, ikiwemo changamoto ya miundombinu ya barabara pamoja na upungufu wa walimu katika shule za sekondari. Bi Mwanamvua ametoa agizo hilo baada ya kusikiliza kero za wakazi wa kata ya Nsemulwa alipokuwa akifanya mkutano wa hadhara na wakazi hao, na kumtaka mkuu wa wilaya ya Mpanda Bi Jamila Yusufu kuhakikisha kero zote zinatatuliwa, huku akieleza lengo la kufanya mkutano huo.
Hizi kero zote na kuachia kazi shughulikie zimalizike, na kishamalizika uje utoe majibu kwa wananchi kwamba kero namba fulani tumeimaliza namna hii, namba 2 tumeimaliza namna hii, namba 3 tumemaliza namna hii, mpaka zimalizike kero zote ambazo wananchi hapa wamezieleza kwamba zinawasumbua. Sisi Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametutuma tuje kumsaidia katika kuwasimamia wananchi wake kwenye maeneo mbalimbali. Ametuagiza pia kwamba ni lazima twende kwa wananchi tukakutane nao, tusalimiane nao, tufahamiane nao na tujue kama wanakabiliwa na mafanikio, basi tushangilie nao pamoja, na kama wanakabiliwa na matatizo na kero, basi tuzijue ni kero gani na tushirikiane nao katika kuzitatua na kuzipatia ufumbuzi. Lakini lengo lingine ni masuala ya kuhamasisha na kuendelea kusisitiza swala muhimu sana la kuhakikisha kwamba mkoa wetu unaendelea kuwa na hali ya usalama na utulivu. Kwa hiyo katika hili niwaombe sana wakazi wote wa Nsemulwa, lakini wakazi wa mkoa wote wa Katavi kwamba tuendelee kuhakikisha kila mahali pako salama, tufanye kazi zetu kwa usalama, kwa upendo mkubwa, kwa mshikamano mkubwa, kwa umoja na amani kabisa, ili tuweze kuendelea vizuri na shughuli zetu za kiuchumi na za kijamii. Amani ikitoweka mahali, hakuna namna yoyote ambayo unaweza ukafanya shughuli zako, utatafuta namna ya kukimbia na kujificha. Kwa hiyo niwaombe sana, nchi yetu ina tunu nzuri, tunu kubwa, tunu ya amani ambayo imejengwa tangu enzi za uhuru na tumerithishwa. Sasa na sisi tuhakikishe tunaitunza tunu hiyo ya amani na usalama, iendelee kuwepo sasa na iendelee kuwepo baadaye na baadaye na baadaye tena, vizazi hata vizazi.
Awali wakieleza changamoto zinazowakabili, baadhi ya wakazi wa kata ya Nsemulwa wamesema kata yao inakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo miundombinu mibovu ya barabara pamoja na upungufu wa walimu katika shule za sekondari.
Kero yangu ya kwanza ni kuhusiana na daraja la kuvuka mto wa kwenda Tulieni. Tangu lilivyobomoka masika mpaka leo hii limejengwa tu ni msingi wa ukuta wa mawe, lakini bado haujamaliziwa. Kwa mpaka saa hizi limegeuka ni chaka la wahuni. Usalama umekuwa ni mdogo pale. Kwa tunakuomba Mheshimiwa Mkoa, hilo swala uweze kulishughulikia mara moja ili watu waweze kuvuka salama. La pili, mtaa wa Kilimani ni mtaa mkubwa sana, lakini barabara zinazopitika, barabara nzuri iko kwa Mheshimiwa Mbambule, kwingine hawaishi watu. Tunaomba Mheshimiwa hilo ulifanyie kazi.
Kwa hiyo tunaomba mkuu wa mkoa, tunakuomba wewe ni mama, utusaidie barabara ya kutoka kwa Malaki mpaka Tulieni ni aibu. Hapo kituo cha afya kipo cha Nsemulwa huko, lakini hicho kituo tunakitumia sisi wananchi ambao tunatumia bodaboda na bajaji. Sidhani kama kituo cha Nsemulwa kina ambulance, hakina. Tunaomba barabara zile ziweze kutengenezwa vizuri ili wakina mama wanapokuwa wamepata tatizo, ana uchungu, afike hospitali ajifungue salama. Upungufu wa walimu katika shule za msingi na sekondari. Kwa mfano, shule ya msingi Tulieni ina wanafunzi 1300 alafu ina walimu watano. Tunaomba mkuu wa mkoa, kwa kuwa wewe ndio kiongozi wetu wa mkoa na wewe ndio mwakilishi wetu wa mkoa, unaweza kumfikia mama kwa urahisi, utusaidie changamoto ya shule zetu zinakosa walimu wa kutosha na madawati pia ya kutosha hamna.
Florence Bambure ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Nsemulwa, ameeleza namna ya hali ya usalama na amani iliyopo katika mtaa huo, huku diwani wa kata hiyo akibainisha maendeleo yaliyopatikana ndani ya miaka 4 ya Mama Samia.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mtaa wetu upo salama salimini. Nini maana ya maendeleo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa? Tunaposema maendeleo, kwanza tunaanza na swala zima la amani.
Amani ndio kila kitu. Ndio maana ukiangalia kwenye mtaa wetu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, amani ipo, wananchi wetu wanafanya kazi za maendeleo usiku na mchana. Kwenye mtaa wetu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuna shule ya sekondari nzuri ambayo ndio Liamba Sekondari na wanafunzi tupo nao hapa. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwenye mtaa wetu tuna ujenzi wa shule ya msingi. Shule yetu inakwenda vizuri na sasa tayari msingi umeshaanza, tuna vyumba vinne.
Leo wananchi wa Nsemulwa wanashukuru sana serikali ya Mama Samia kwa sababu imefanya mambo makubwa sana kwenye kata yangu. Kwanza kabisa, ukiacha miradi ya nyuma, kwa mwaka huu wakati tunamalizia tu tumepata fedha nyingi. Kwanza tumepokea milioni 603 kwa ajili ya ujenzi wa sekondari mpya mtaa wa Tulieni. Mama Samia oye! Ukiacha hilo, tumepokea milioni 366 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya msingi Shankara. Mama Samia oye! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ukiacha hilo, tumepokea fedha kupitia TARURA karibuni milioni 100 kidogo, kwa sababu tunajenga barabara ambayo ilikuwa changamoto kubwa na DC shahidi. Leo hii barabara inatengenezwa kwa mfereji mkubwa na sasa mto Kapona imekwisha, imekuwa barabara ya Kapona. Nsemulwa oye! Mheshimiwa, ukiacha hilo, katika kata yetu ya Nsemulwa bado tumepokea fedha milioni 28 kumaliza kituo cha afya, jengo la wazazi ya mama na mtoto, kituo cha afya ambapo sasa kinakamilika, na kisha kamilika mama zetu hawa na watoto watapata huduma nzuri ya afya hapa Nsemulwa. Nsemulwa oye! Ukiacha hilo, tumepokea fedha milioni 1 shule ya Liamba kukamilisha mambo ya thamani ya viti kutoka mfuko wa jimbo. Ukiacha hilo, tumepokea shilingi milioni 6 kuanzisha ujenzi wa shule mpya mtaa wa Kilima, sababu ilikuwa ni changamoto kubwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, anasema kwa sababu mengi yapo kwenye taarifa ambayo ukiipitia utaona miradi mingi ambayo imejengwa Nsemulwa, fedha kutoka serikali kuu, kutoka halmashauri ya manispaa ya Mpanda na kutoka kwa wafadhili mbalimbali katika nchi yetu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Nsemulwa iliyokuwa inajulikana miaka ya nyuma sio leo. Kwa hiyo kwa miaka 4 tu hii ambayo nazungumza tumepata fedha karibu bilioni 1 na kidogo kwenye kata yangu.
Mkutano huo wa hadhara wenye lengo la kusikiliza na kutatua kero za wananchi umefanyika katika viwanja vya Kwalakwacha soko la zamani na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali. Nikiripoti kutoka mkoani Katavi, mimi ni Anna Mhina wa Phinu Media.